Leo Mungu anaenda kufanya kitu cha ajabu, nimekiona kwenye uchumi wa watu. Kwa dakika chache tu nitaonyesha maandiko na kisha nitaombea mikono yetu. Na nisikilize, baada ya ibada hii, oh my goodness, satalamanda. Mikono iliyotoboka toboka inaenda kuzibwa. Mikono iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Mikono iliyologwa inaenda kubarikiwa leo. Nisikilize, baada ya ibada hii tafuta kitu weke mkono wako. Tafuta kitu weka mkono wako. Baba, tunaomba, sema na sisi, achilia upako wa mbinguni ndani ya mafuta tutakayotumia leo. Baba, acha maneno yako kwenye kinywa changu yawezeshwe na wewe mwenyewe. Ninaunganisha kinywa changu na kinywa chako. Ninaposema sema wewe. Ongelesha mikono na maisha ya watu wako. Baba, asante kwa sababu jioni ya leo, kwa nguvu ya neno lako, mikono iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Mikono iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Baba, asante kwa sababu mikono iliyolaaniwa inakwenda kubarikiwa. Baba, tunakutukuza katika jina la Yesu tumemwomba Bwana, na wote tuseme amen. Tulio tayari kupokea, piga kelele amen iliyo hai. Naomba tukae kwa dakika chache. Kifupi nizungumzie mikono iliyobarikiwa, blessed hands. Kuna mtu mmoja anaitwa Ben Carson, daktari bingwa aliyekuwa wa kwanza kuwatenganisha mapacha waliozaliwa wameunganishwa vichwa na ubongo, na akafanikiwa kuwatenganisha, na kwa mara ya kwanza hawakufa. Anaitwa Ben Carson. Alikuwa mtu mjinga sana darasani, mtoto ambaye alikuwa anashika nafasi ya mwisho. Wakati mwingine akiwa darasani, kiinua mkono, mwalimu akiwa ameuliza swali, mwalimu anampuuza kwa sababu alikuwa na kichwa cha nazi, hana uwezo wa kujibu lolote. Siku moja mamake akanunua kitabu, kijitabu kidogo kinachoelezea aina ya mawe. So kijana huyo akaanza kukisoma kile kitabu, mama yake akimwonyesha aina ya mawe. Na muda sio mrefu, siku moja mwalimu wake akaenda darasani na jiwe kama mojawapo ya mawe aliyojifunza kwenye kitabu. Mwalimu wake akauliza, hili jiwe linaitwa nini? Watoto wakashindwa kujibu. Mkono wa Carson uko juu, mwalimu anaupuuza. Wote waliojaribu kujibu wakashindwa. Mkono wa Carson uko juu. Baadaye akasema tu, by the way, sio hasara. Okay, hilo jiwe linaitwaje? Kwa mara ya kwanza Carson akajibu, maana aliona lile jiwe. Mwalimu aliacha chaki akaenda staff room kuelezea walimu, Carson amejibu swali kwa mara ya kwanza sahihi. Kijana huyo aliposikia kwamba amejibu sahihi hakuamini. Akarudi nyumbani akamwambia mama yake, mama, leo nimeweza.
Kujibu swali. Mama yake akamwambia, ninajua unaweza. Na yule mtoto akaingiziwa na kitu, ninaweza. Mula huo huo aliyekuwa mkia akawa wa kwanza. Akasoma kuisha kuwa daktari bingwa, aliyekuwa wa kwanza kutenganisha systemic twin, yaani pacha waliozaliwa wameunganika kichwa pamoja na ubongo. Sababu yangu ya kusema ushuhuda wa huyu mtu, wapenzi wa vitabu, unaweza kutafuta Ben Carson, ameandika vitabu kadhaa, hata sasa hivi inapatikana bure kwenye mitandao, unaweza kuvipata ukavisoma. Aliandika kitabu kimoja kinaitwa Gifted Hands. Title tu imenibariki, Gifted Hands, mikono yenye karama. Na nataka ujue jioni ya leo, kabla mikono yako haijatiwa mafuta, kwa nini Mungu anataka kutengeneza mikono yetu? Nyumba ya Mungu ni kama nyumba ya mfinyanzi. Sio tu kama nyumba ya Mungu ni nyumba ya mfinyanzi. Mungu anapotukusanya kama alivyotukusanya leo, kuna kitu anataka kuripea, kutengeneza kwenye maisha yetu ambacho mharibifu alikiharibu. Kama uridhiki na uwezo wa mikono yako leo, nina habari njema, kuna mfinyanzi nyumbani jioni ya leo. Katika Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 7, na baraka ya Yuda ndiyo hii, akasema, isikilize e Bwana sauti ya Yuda, umlete ndani kwa watu wake. Alijitetea kwa mikono yake, nawe utakuwa msaada juu ya adui zake. Ashukuriwe Mungu, wa Tanzania wanajua Kiingereza, sio kama zamani, wanakifahamu vizuri. Hebu nipe hiyo Biblia kwa Kiingereza uone kitu. King James Version anasema, and this is the blessing of Judah. And he said, hear Lord the voice of Judah. Sikia Bwana sauti ya Yuda. Bring him to his people. Mlete kwa watu wake. Let his hands be sufficient for him. Acha mikono yake imtosheleshe. Swali langu kwako, je, mikono yako inakutoshelesha? Acha mikono yake ni baraka mikono ya mtu kumtoshelesha. So kila ambacho Mungu anafanya jioni ya leo ni mikono iliyobarikiwa. Swali langu, je, umewahi kubarikiwa mikono yako? Usema kwa nini mambo hayaendi vizuri? Swali ni je, umewahi kubarikiwa? Je, unaweza kusema kuna mtu fulani, mtumishi fulani, au nilisikia sauti ya Mungu ikasema leo ninaibariki mikono yako? Ni mikono iliyobarikiwa ndio mikono inaweza kumtoshelesha mwenye mikono.
Let his hands be sufficient for him. Hawezi kuwa ombaomba kama mikono yako itakutoshelesha. No way, haiwezekani. Mikate mitano, samaki wawili. Uzima haukuwa ndani ya mikate wala ndani ya samaki, maana walikuwa samaki wamekufa na wamekaangwa. So they are not living, hawana ability ya kuproduce. Ngano ilikufa ikapikwa ndani ya moto, haina ability ya kumultiply. Shalamanda. Maandiko yanasema hivi. Oh, Marko, tupe Marko 6 hiyo hiyo 38. Marko 6, asante. Marko 6 anasema hivi, akawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema mitano na samaki wawili. Akawaagiza waweketishe wote vikao vikao penye majani mabichi. My goodness, wakaketi safu safu, hapa 100 hapa 50, ni mikate mitano na samaki wawili. Mstari unaofuata anasema akaitwaa ile mikate mitano, hakushikia mdomo, alishikia mikono. Nipe hiyo mikate mitano. Kuna mikono ikigusa kitu. Nisikilize mwana wa Mungu, kuna mikono ikigusa kitu kinaongezeka, kinapata uzima, kinazaa hata wakati kilikuwa kimekufa. Samaki waliongezeka. Na hebu niambie, samaki wawili, wewe kama ni mwanahesabu, gawa samaki wawili kwa wanaume 5,000 na wanawake ambao ni juu zaidi na watoto, utajua nguvu haikuwa ndani ya samaki, ilikuwa ndani ya mikono iliyoshika samaki. Hey, nguvu haikuwa kwenye mkate, ilikuwa kwenye mikono iliyoshika mkate. Maandiko yanasema, Holy Ghost, we give you praise. Akatoa ile mikate mitano na samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake waandikie, na wale samaki wawili akawagawia wote. Mstari unaofuata, wakala wote wakashiba. Hii mambo ya kula na kutokushiba, watoto hawashibi nyumbani, chakula hakizaziki, kikibakia unagombeza we. Ninaomba leo katika jina la Yesu, mikono yako itakupa shibe kwa jina la Yesu. Wakashiba. Mambo ya Walawi 26 mstari wa 4 anasema, ndipo nitazinyesha mvua zenu kwa nyakati zake. Una mvua, mtu wa Mungu, mvua yako haijanyesha kwa muda, mvua yako itanyesha this time. Anasema na nchi itazaa maongeo yake. Na ndio sababu nilianza kimakusudi kwa uongozi wa Roho kukufundisha nguvu ya mbegu siku ya jana, maana kila kitu kwenye maisha kinatawaliwa na mbegu. Anasema na nchi itazaa maongeo yake, na miti ya mashambani itazaa matunda yake. Hii ni mfano tu. Kwako huenda sio matunda, kwako ni fedha, kwako ni mifugo au wanyama.
Angalia mstari unaofuata. Mvua zimenyesha. Tena tusome habari njema, itatupa vizuri. Kiswahili cha nyumbani, tuletee nyumbani. Anasema kupura nafaka kutaendelea mpaka wakati wa kuvuna zabibu, na uvunaji zabibu mpaka wakati wa kupanda mbegu. Ai, mtakuwa na chakula tele na kuishi kwa usalama nchini mwenu. Kama haukuelewa hiyo vizuri, twende mstari wa 9 na wa 10. Anasema nitawafadhili na kuwajalia mpate watoto wengi. Mstari wa 10. Wakati wa mavuno mtakuwa bado mnakula mazao ya zamani, tena itawalazimu kuondoa. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Itawalazimu kuondoa yaliyobaki, kupata nafasi ya kuhifadhi mavuno mapya. Kama ili sio fungu lako, unahitaji mikono. You need hands. Haya ni matokeo ya mikono iliyobarikiwa. Wakati wa mavuno mtakuwa bado mnakula mazao ya zamani. Mshahara haujaisha. Kipindi kifike mshahara wa Januari bado haujaumaliza. Yaani mshahara wa mwezi wa pili, wa tatu, wa nne bado haujauchukua. Mungu akubariki mwanangu. Hey! Radadadabosaya. Anasema tena mtalazimu kuondoa space ndogo. Umewalisha maskini bado vipo. Umewasaidia wasiojiweza bado vipo. Mtawalazimu kuondoa vilivyobakia kupata nafasi. Mtu wa Mungu, jioni ya leo Mungu amenituma kuwafungua mikono. Na nguvu za Mungu ninavyoongea sasa hivi, mikono ya watu imeanza kupata joto.